Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo katika gym moja inaitwa Lazima Ukae, maeneo ya Kinondoni kwa Master Stiba. Nimekuja kumwona hapa rafiki yangu champion ambaye wa muda mrefu kitambo sana, Chichi Mawe, kama unavyoona hapa, the Kino King of the King of Kino, umeona, Lazima Ukae champion Kazkazi Chichi Mawe, lazima ukae ebane. Tukielekea katika pambano ambalo linaitwa Da Boxing Derby, au sio?
Yeah.
Mwana Ukome litakalofanyika pale uwanja wa Kines Shekilango jijini Dar es Salaam. Ebane, pambano hili ni kali sana na la kihistoria, linasubiriwa na mashabiki na wapenzi wa ngumi kwa hamu kubwa sana. Chichi Mawe atacheza na mdogo wetu pale ambaye na mwenyewe ni boxer anayekuja kwa kasi sana, kwa spidi, ambaye anaitwa
Adam Kipenga.
Umeona Adam Kipenga, kama ushawahi kumsikia Adam Kipenga, basi bana ndo anacheza na mkongwe Francis Miyeyusho Chichi Mawe. Hapa tumekuja kupiga stori mbili tatu ili kupata hali halisi na taswira siku ya mechi, namna gani, jinsi gani itakuwaje. E bana Chichi, mambo vipi?
Poa poa kabisa kazi.
Nakuaje?
Niko poa kabisa.
Kazi kazi.
Ya kazi kazi.
E bana, siku zimebaki chache kwa ajili ya pambano ambalo kusema kweli inasubiriwa na watu ili waendelee kuthibitisha kama kweli wewe ni King of Kino, au sio bana?
Yeah.
Chichi Mawe, lazima ukae. Hebu tuambie kuhusiana na pambano lako, maandalizi yako kiujumla, una kipi cha kuambia mashabiki na wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi?
Mimi hapa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi niko poa. Alafu na vile vile kwamba siku zimeshaenda na zinaenda na zinakaribia karibia kuisha. Kwa hiyo yale maneno yale ambayo yule mtoto yamefikia mwisho wake hapo. Kwa hiyo naomba tu wapenzi wa ngumi mje kwa wingi. Mimi waga siongei sana. Nimejiandaa vya kutosha. Niko chini ya kocha wangu Master Siba pamoja na mdogo wangu Doi Miyeyusho pamoja na timu yangu zima lazima ukae pamoja na meneja wangu team manager. Na vile vile namshukuru na kiongozi wetu pia ametupa kampani ya kutosha sana Wilfred Nyamwija ambaye ni diwani wetu hapa. Kwa hiyo nimejiandaa vya kutosha, niko fiti. Naambia tu wapenzi mje karibuni sana siku ya tarehe 30.
E bana, lakini kuendana na jinsi unavyoona inakuwaje hawa watoto ambao maboksa ambao ni chipukizi wanachipukia kwa hivi sasa wanakuhitaji sana. Umeona maana vipi we hali halisi, hali kama hiyo unaichukuliaje na unaizungumziaje?
Maboksa machipukizi wanaochipukia na kuja kuni challenge mimi kwa sababu wao wanajua akicheza na mimi kwa sababu mimi ni mkali. Kwa hiyo wanajua kabisa mimi anakuwa na historia kucheza na bondia kama mimi mkali. Kwa hiyo naamini vitu kama hivyo. Kwa na mimi hapa kwa watu kama hao siwezi kuwadharau. Na mimi nafanya mazoezi na kuwa niko serious, kwa hiyo nacheza nao kama ninavyotakiwa, siwezi kumdharau mtu. Mimi simdharau mtu.
Sawa. Na kuendana na jinsi unavyoiona boxing kwa sasa na kwa uzoefu wako wa muda mrefu tangu uanze kucheza boxing, kwa sababu upo kitambo sana, unaionaje boxing tulionayo sasa na boxing tulionayo kipindi cha nyuma kilichopita?
Kipindi cha sasa hivi na cha nyuma, sasa hivi boxing kusema kweli imepanda juu sana. Na vile vile wadhamini wengi sana wajitokeza kwenye boxing, na mimi naomba wadhamini wajitokeze zaidi ya hapo, kwa sababu sasa hivi ngumi yani imekuwa yani kwetu sisi hapa imekuwa ni heshima kubwa sana kwa Tanzania. Alafu na vile vile hata serikali inakunatolea sana sasa hivi macho mchezo wa ngumi. Kwa hiyo naomba wajiongeze, watuongeze na tufike mbali sana, kwa sababu da kusema kweli ngumi ni mchezo wa hatari sana na ni mchezo wa kujitolea. Kwa hiyo naamini sisi tupate kampani kubwa sana kupitia serikali na viongozi na mapromota na wadhamini kama wote.
Ya, una kipi cha kuwashauri mabondia wenzako ambao ni chipukizi wanachipukia au ambao wanavutiwa na wewe kwendana na jinsi ulivyo, wanaopenda kushiriki mchezo wa boxing?
Mtu akitaka kuwa kama mimi natakiwa kwanza awe na respect. Unajua ukiwa na respect ndio kitu muhimu sana. Natakiwa na respect na vile vile yani nidhamu, utafika mbali na mazoezi sana hivyo yani.
Kazi kazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Kinondoni na mshikaji wangu Francis Miyeyusho Chichi Mawe kama alivyosema namna hiyo na kama ulivyomsikia kuelekea pambano la tarehe 30 itakalofanyika uwanja wa Kines pale Shekilango, naambiwa mwana ukome. Mane, tunasubiri tukio ambalo kila mtu ana hamu nalo, kila mtu analisubiri. E bana, Adam Kipenga Miyeyusho kama anavyosema kwamba yuko fresh, fanya mazoezi, kazi kazi.
One love, one love, kazi kazi, fanya mazoezi Kipenga. Tarehe 30 ishafika hiyo.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na kocha wa Miyeyusho Francis Miyeyusho ambaye maarufu sana kwa jina Master Stiba. Huyu ni kocha wa muda mrefu na mzoefu sana katika mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Kipindi kirefu sana hakuwepo hapa Tanzania, alikuwa nje ya Tanzania anafanya shughuli zake na maisha yake mengine huko Uingereza, lakini bahati nzuri amerudi tena hapa nyumbani. Bado tunaendelea kushirikiana naye katika kuhakikisha kwamba michezo inafanya vizuri hapa nyumbani Tanzania. Kocha, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, afya njema.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
E bana, siku zimebaki chache. Hebu tuambie maandalizi ya boksa wako Miyeyusho kuelekea pambano lake la Mwana Ukome atakayocheza na Adam Kipenga.
Sisi kwanza tunamshukuru Mungu kutokana na maandalizi yetu yanakwenda kama tulivyopangia, na mpaka sasa hivi tunasubiri hizo siku zifike salama. Tunaomba uzima na afya, basi mambo yote tutajua kwenye ringi hapo, kutokana na kijana ameshaongea sana na kocha yake ameshaongea sana. Sisi hatuongei mengi isipokuwa tuko fiti na tunawaomba wapenzi waje kwa wingi, waje waone burudani.
Nzuri sana. Mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Inakuwaje?
Fresh fresh.
Fresh. Eh bana, hebu tuambie kwanza Miyeyusho umemsikia alivyosema kutoka hapa maskani Kinondoni katika gym yako, wewe kama wewe una kipi cha kuambia wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi hasa huko maskani Manzese huko, nini Miyeyusho atafanya hiyo? Je, maneno anayosema ni kweli au?
Maneno anayosema ni kweli. Kwanza cha kwanza kwa mashabiki wa ngumi waje wapate burudani, alafu waje wapate shule. Francis Miyeyusho ni mwalimu mzuri wa ngumi kwa sababu anasimamiwa na mwalimu mzuri wa ngumi. Kwa hiyo Adam Kipenga akae mkao wa kula, hawezi kumaliza raundi. Ni kijana mdogo tu, atafundishwa na atapigwa vile ambavyo tunataka sisi, sivyo anavyotaka yeye.
Umeona man. Eh bana, nikiripoti kutoka hapa Kinondoni katika gym ya Lazima Ukae. Eh bana, niko na Master Stiba hapa na wadau wengine wa boxing na mabondia wengine ambao wako katika gym hii. Eh bana, nasema asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.